Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital. Hii leo dawati la habari kuu linaendelea kukita kambi hapa nyumbani kwa Edward Ngoyai Lowassa. Hii leo tukizungumza na wakazi wa Monduli kutaka kujua ni upi mchango wa Edward Lowassa katika wilaya hii, enzi akiwa mbunge wa jimbo hili na mpaka pale alipokuja kuwa waziri mkuu. Langu jina ni Samuel Mbaga. Umahiri na ushupavu wake hasa katika siasa hakuiacha jamii yake ya Kimasai kuhakikisha maendeleo yanafika hapa. Hii leo wananchi wamejitokeza hapa nyumbani kwake kumwaga. Mamia ya wananchi wamefika hapa. Dawati la habari kuu tulipata wasawa kuzungumza na baadhi ya wananchi na kutaka kujua ni upi mchango wa Edward Lowassa hasa katika wilaya yake ya Monduli.
Mtu mzuri aliyofanya mambo mazuri na makubwa lazima aliliwe, kwa sababu tumeona, ukiona Monduli pale, Monduli yenyewe unaona ni sehemu ambayo kila sehemu ina lami, lakini ukiuliza utaambiwa ni manufaa ya Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Lakini ukiona Monduli ni sehemu ina maji, na ukiangalia kwamba mzee Lowassa aliweza kutoa maji Meru kule akayaleta mpaka Monduli. Hapa Monduli tuna kambi yetu ya jeshi, eneo hilo lina maji kabisa, lakini ukiuliza utaambiwa ni mzee wetu mzee Lowassa. Lakini si Monduli tu, hata ukienda wilaya ya Arusha, ukienda wilaya ya Kilimanjaro, mkoa wa Kilimanjaro na Tanzania kwa ujumla. Wilaya ya Arusha tumeona vijana wengi wakisikitika, hasa vijana wa bodaboda. Yeye ndiye aliyetengeneza hii fursa wakati ni waziri mkuu, fursa ya bodaboda. Ukiangalia bodaboda mkoa wa Arusha tuna bodaboda zaidi ya 300,000 mpaka sasa. Kwa hiyo unaona hata vijana wa bodaboda wamepokea kwa masikitiko makubwa kifo hichi cha Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa.
Lowassa ameleta mchango mingi hapa Monduli kama swala la elimu. Alipoanza kuwa mbunge alikuta hapa wilaya na shule za sekondari kama tatu, lakini sasa hivi huko Monduli kuna shule zaidi ya shule 15 ambaye ndiye ameanza, ndiye alianza kujenga shule za kata huko. Maana kulikuwa kuna shule zile za kawaida za zamani. Alianza kujenga shule ya kata pale Makuyuni mwaka 2008, ambayo shule ndio nilisoma mimi. Barabara ametengeneza barabara, maana kama kulikuwa hamna barabara kuunganisha kutoka pale Mtwambo kwenda mpaka Ngaruka kule Selela, barabara za kutoka hapa Monduli kwenda Nontoto kuzungukia Longido, yeye ndiye amefanya miradi yote, barabara kutoka Meserani kwenda Lokisale, yeye ndiye ameunganisha barabara zote.
Lowassa alitufanyia mambo mengi sana. Lowassa alitutengenezea mabomba pamoja na shule pamoja na hospitali alitujengea. Kwa hiyo marehemu Lowassa ametuumiza sana na vitu vingi ametufanyia, hata kwa Waislamu katufanyia vitu vingi sana. Kuhusu mambo ya hela za msikiti ametoa sadaka nyingi, michango. Kwa hiyo imetuumiza sana sisi Waislamu kwa Lowassa kutufanyia mambo mengi, alafu leo hayupo.
Lowassa ni mtu mpenda amani, yaani ni mtu yeye ambaye hapendi mtafaruku. Ikitokea shida hapa Monduli kidogo tu Lowassa ameyamaliza. Na la pili, kwa kweli Lowassa alikuwa mtu mpenda watu, alituletea maendeleo sana. Kwa mfano, kwanza shule za sekondari ziko hapa Monduli nyingi, hususan ukiambatanisha na zile za sekondari za kata. Nafikiri yeye ndiye aliendesha hiyo hasma mpaka hizo shule za kata zikajengwa. Kwa hiyo kiujumla, Mheshimiwa Lowassa ni mtu tunamkumbuka kwa mengi sana. Mchango wake kwa sekta ya elimu ni mkubwa. Kwanza, kwa mfano kama Mzee Lowassa, Mzee Lowassa yeye ni kama baba wa Monduli. Kwa sababu gani nasema hivyo? Ikitokea kama wamekwama, kuna familia imekwama kiuwezo, kielimu, iko tayari kuwasaidia. Hata kama wako wangapi, haijalishi wako wangapi, yeye iko kuwasaidia.
Kwa taarifa za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani, fuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, X. TSN ni zaidi ya habari.